Amlani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Chali wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Auto Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Bana, wiki nyingine ya kimataifa duniani kote, tukianzia kule Uingereza, Manchester City akiwaalika Liverpool, lakini kule Italia kutakuwa na Milani Derby kwa maana AC Milan dhidi ya Inter Milan, lakini kule Spain watakuwa Barcelona dhidi ya Real Madrid. Lakini kwa hapa Tanzania tunafahamu timu zetu pendwa kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akiwapokea De Agosto ya Angola kule baada ya kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza, lakini Young Africans akisafiri mpaka kule Sudan kuhakikisha kwamba anakwenda kupambania taifa kwa mchezo wake wa pili. Leo nipo na magwiji, nipo na ndugu zangu mashabiki kindakindaki wa kugalagala, wa kutupwa tupwa wa Simba Sports Club. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikung'uta upupu. Aga, na hii ni Shutikali TV. Tumekuja kucheza huku tunatoa maelekezo. Nipo na mzee wangu Pasi Milioni, Simba Ulaya, Zidane wa mblati zote.
Isaa Dede, Chali.
Niambie ndugu yangu.
Bana fresh Isaa Dede, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Isaa Dede umerudi upya. Au umeondoka na suspender.
Hatari.
Hatari.
Simba Ulaya.
Pasi Milioni.
Nipo na ndugu yangu pia hapa bwana Mzaramo.
Bana we.
Mzaramo mwenye Simba yake. Mtu mmoja mwenye maneno mengi sana pale ndani kama Clatous Chama vile unavyofanya.
Aise.
Vipi ndugu yangu?
Da, poa, mambo yanasemaje?
Fresh, nilikumisi sana.
Da, si wenyewe sana ulipotea kwenye gemu. Tulikutafuta Isaya Dede, chumvi ya mawe, shuti goli. Haujaonekana. Lakini pia na ETV pia Shutikali. Shutikali watu walikuwa wakikaa wengi wanaitafuta iko wapi ili kuwa kimya. Naamini sasa imekuja kivingine. Hapa unamuona kabisa nani watibu Shutikali, lakini
Inaitwa slogan yetu, tumekuja kuibadili mchezo, tumekuja kuubadili mchezo. Shutikali, tumekuja kuubadili mchezo.
yani mambo yamebadilika kama ilivyokuwa Simba vile. Si unaona imebadilika sasa hivi ishafunguka. Kujisemea Gadiela Mnene kufungwa ni kutaka.
Ndio, wiki hii hapa ni nyingine ambayo ya kimataifa kwa maana vilabu vyetu wawakilishi wetu mnaenda kucheza kule manake Simba mnacheza hapa dhidi ya De Agosto, lakini wenzenu Yanga pia wanaenda kutuwakilisha kule Sudani. Vipi?
Ukisema wanaenda kutuwakilisha hatuwezi kukuelewa.
Si wote mnatuwakilisha kimataifa?
Ya kutuwakilisha, lakini unawakilishaje? Watanzania ukiwakilisha kitu basi kiende. Sasa kitu ambacho kisichotarajiwa kwenda unasema wanatuwakilisha, wewe unadhania wanakwenda kule. Wewe uliona kabisa hapa ilivyokuwepo tu. Umemwona yule Makabili Pepo alivyochukua mtu ile dakika 93, kachukua kaenda kakutana na Diala, kupiga Diala akauokota nyuma ya tobo. Ulikuwa unaenda nyavuni. Ulikaa ulimuona yule blaza wetu kule juu, Engineer Hersi.
Blaza wetu nani? Alifanyaje?
Engineer Hersi aliema, sisi tukajua anaondoka maskini ndugu yetu. Maana ni mtu ambaye aliwatoa Yanga kwenye bakuli. Kaweza kuwakusanya pamoja mpaka wakafika hapa walipo. Sasa mtu kama yule akiondoka kwa ajili ya mpira, I say itakuwa taabu sana. Kwa hiyo kule anapokwenda yani itatumiza mashabiki wote wa mpira.
Itakuumiza wewe.
Yani mpira ni dakika 90. Baada ya dakika 90 jambo limeisha, lakini baada ya dakika 90 ni undugu. Kwani unaona tukikutana mitaani huko furaha, lakini dakika 90 pale Simba na Yanga ina
Ndio, msemaji wao kwa maana Ali Kamwe alisema kwamba kazi wataimaliza huku, lakini wanapoenda kule wataenda kupanda ngamia na kunywa alkasusu. Lakini wamepata matokeo ya sare. Watu wengi mkiwa mnaamini kama Yanga ameenda kutoka, uoni kama Yanga anaenda kupindua meza kibabe pale Sudani?
Kuhusiana na kupindua meza hiyo ndoto yani nacha. Kwa sababu wao walijua hapa wanakuja kumaliza. Alafu kilichowakuta hapa mwisho wa siku sasa, kwa sababu wale jamaa wali defense kweli. Hata mimi nilivyouona ule mpira niliona jamaa wanakwenda, mbona kama watawafunga. Mbona kama watawafunga nyingi. Kumbe jamaa walikuwa wanawatega kuwaona, lakini ilivyokuwa ile dakika zinataradad wale wakasema sasa tufunguke, tukawapumulie pumzi ya moto. Pumzi ya moto ilijibu kule kwenye jukwaa baada ya magoli kama matatu Dakika ya 91, 92, 93 zile wakaomba wao mpira uishe ili hali matokeo yale wajipange upya kwenda kule. Sasa labda nikwambie hii, wanasema kila munu ave na kwao.
Niambie.
Kwenye mashindano ya kimataifa unajua kila munu ave na kwao. Kwa hiyo ina maana wewe kwako kama ukufanya vizuri basi unapokwenda kwa mwenzako utaumia. Ukikwako hujafanya vizuri kwa mwenzio utakapo. Kwa hiyo ile kujisemea, msemaji wao alijidani kabisa na akasema akienda kule watakuwa wamepanda ngamia, wako njiani na viglasi vyao vya kahawa na alkasusi huku na kashata, mechi inachezwa kule, wao kwa kuwa huku washaimaliza na 5-4, basi wao wanapita mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Asiwaambie tena tunampenda Ally Kamwe, wanaweza kumpiga. Mashabiki wa Yanga hawana simile, hawana simile. Mimi labda nimwambie tu hey, aache kuwaongopea, aseme kile kitu, kwa sababu alikuwa anasema hii timu ndogo, timu ndogo unamwambia nani?
Unamshauri nini?
Lakini kwa kuwa wale sio waelevu, pia walikubali kuambiwa timu ndogo, kwa sababu walikuwa wanashangilia ile kauli ya yule, wakati unajua hawa kila mwaka wanaingia mpaka makundi, wanacheza wanaingia, wewe unaingia lini? Kwa hiyo unatakiwa kusema yetu sisi ndio ndogo. Ndio maana unaona hata yule aliyosema kwamba oh, sisi aje Kaizer Chiefs tutampiga, sijui aje Barcelona tutampiga, aje sijui nani Ahali tutampiga, yani kawataja Mamelodi tutampiga, Kaizer Chiefs tutampiga.
Ahali. Mamelodi.
Wenzake wamemkataa, wakasema wewe ulevi utawapiga peke yako, akija hao tukupe wewe, lakini tusiwape timu yetu Yanga, tukupe wewe. Lakini angalia sasa timu yetu Simba. Simba inavyofanya, yani ukija, yani ukimuuliza yoyote kuhusu Simba ikoje uwanja wa nyumbani, unaona tulikuwa tunapiga kile kipigo kinaitwa adile na nduguze, adile na nduguze.
Ina ndio nini hiyo?
Unakaa adile na nduguze, unaweza kukaa ukampiga Al Ahly nyumbani kwetu, lakini ukamtafuta ndugu yake nani anayotamba kule Misri, unampata kwamba ndugu yake Zamalek, nayo anakuja hapa unampiga. Unakaa unaenda kule Kongo unampiga TP Mazembe akiwa hapa nyumbani, unakaa unampiga na AS Vita. Unakaa unaenda South Africa ya Kaizer Chiefs, lakini unakaa nani mwingine jeuri jeuri kule unampata Orlando, anakuja kwa Mkapa unampiga. Unaenda Sudani kule unampiga Al Merrikh. Unarudi hapa unampiga na Al Hilali. Pia unapiga kila nchi unapiga adile na nduguze.
Kwa unavyoangalia wewe, mmecheza na Diagosto kule, mmepata matokeo ya 3-1. Manake mnaonekana kama kazi mlishaimaliza kule. Lakini katika mchezo wa nyuma hapo katika msimu wa mwaka jana, manake mlishawahi kucheza vile na Jwaneng Galaxy, lakini pia mkashinda 2-0. Hapa alikuja kuwakuta aliyowakuta. Uoni kama hii inaweza kutokea tena? Mnajiamini sana na kikatokea kitu kama hicho tena kwa mara nyingine?
Kule tulifanya makosa na tunajua kwamba tulikosea na yale makosa hayatajirudia tena. Kule tulikosea, tulifanya makosa na yale makosa, na kukosea kwetu, mashabiki mnisikie, kukosea kwetu hatukuja uwanjani, hatukujaza lupaso. Ili mchezaji acheze 99%, tunatakiwa tujae uwanjani, tuonekane wanachokifanya wao wachezaji, tukithamini. Kwa hiyo kama hatukithamini wanachokifanya wao, ndio yanakuja yale. Lakini na hakika kila mshabiki sasa hivi amehamasika, maana tumeona juzi tulivyocheza na Big Bullet. Tumeenda kwao tumewafunga 2. Alikuja kwa Mkapa ilitakiwa tumpige 7. Umeona hatukujaa uwanjani, tumekuja kidogo, mwisho wa siku ukaona tumepiga tena 2-2. Wachezaji wamejiona tuko peke yetu, kule walikuwa peke yao wakamfunga 2, na hapa wako peke yao wakamfunga 2. Sasa tunawaambia tunataka sisi siku ya Jumapili goli 8 au 7 ili tupate 7. Mashabiki wote mliokuwepo hapa Dar es Salaam, nje ya mikoa, kokote, hiyo ni siku yetu, ni sikukuu ya kuingia makundi. Kuingia makundi, klabu yetu itapata hela ya maandalizi kwenye makundi, lakini pale zitapatikana posho za wachezaji, lakini pia 3,000 weko wewe ya kiingilio cha chini kabisa, ile itasaidia wachezaji kupata posho, lakini kuweka kambi, lakini pia kupewa bonus kwa wachezaji. Sasa wewe mshabiki unajifikiriaje? Unaichangiaje Simba? Simba unaichangia kwa kiingilio chako wewe. Kwa hiyo na hakika kabisa safari hii kila mtu atabeba familia yake, mwenye mkwewe, mwenye mjomba wake, mwenye nani, atahakikisha uwanja unakuja.
Ni sikukuu hiyo.
Lakini pia nikukumbusheni siku hiyo ya sikukuu. Siku ya sikukuu huwezi ukavaa ile nani, ukavaa kanyela mumo yako ukaja pale. Jitahidi vaa jezi yako ya Simba nyekundu au vaa nyeupe. Ukiwa umekosa jezi, kwa sababu vidole vyote havilingani, na Simba sisi sio wabaguzi. Tiketi ya bure hakuna, labda nikwambieni kama wale wenzetu, tiketi ya bure hakuna.
Kwani kuna ubaya mtu kutoa tiketi za bure?
Kama kawaida yetu Kutoa tiketi kwa bure kwa wote hakuna. Unaichangiaje? Sasa we wakfu wa kuchangiwa, sisi tumepita huko kwenye wakfu. Wale waliokuwa kule wa kapu limeisha, wanajitoa wenyewe, wanapewa, wanapeana wenyewe kwa wenyewe, mfuko wa huku kuja wa huku. Sasa sisi huko hakuna. Jitahidi vaa hata fulana yako ya kawaida ya mtumba tu nyeupe, au vaa fulana yako ya mtumba nyekundu. Ina maana siku hiyo inavyokuja tuwe wekundu na weupe, wekundu wanaupe. Na ukifika tu unapewa bendera. Ukifika tu uwanjani, unaingia getini, unapewa bendera yako, unaenda kukaa jukwaani. Kwa hiyo ina maana siku hiyo ndio itakuwa siku ya wekundu na weupe. Uwanja unatakiwa kupendeza. Kama viongozi wameweza kuzitengeneza bendera 60,000. Sasa wewe ukikaa nyumbani bendera yako anaichukua nani? Hebu hakikisha kwanza unabeba bendera yako na kuja uwanjani. Wana Simba tunahitaji fahari, hatuhitaji karaha. Wenzetu sasa hivi tunajua wana karaha kwa sababu kile walichokisajili wakakiona bora na wakatoa maneno ya kebehi mengi kwa wachezaji wetu. Maana yalianza Chama sijui kaisha, Chama kafukuzwa kule hamna lolote, sijui nini. Wakakaa kabisa wakasema tumemchukua Tuisila Kisinda, TFF wanambania kucheza kwa ajili wanasema Babu Unyango anakimbia. Sasa ile kauli ile sasa hivi washaijua, waliomchukua yule swala mzee wanajua maana yake. Sisi tunawajua Wakongomani, hao waliokuwa wana nani Wakongomani, sisi tunawajua bwana.
Wakongomani unawajua sasa, unawajua wako wapi Wakongomani na wako wapi sio Wakongomani? Maana unawajua kama unawakataa hivi.
Wale walienda Kongo kuchukua kikosi kwenye AS Vita na chote hiyo, baada ya sie kupigwa tano ndo wakachukua. Wakati huo sasa golini Nixon Lukongo, kulia mziki tunakula tano huo.
Mziki huo mnakula tano huo.
Golini Nixon Lukongo, kulia ndo huyu Dijuma Shabani Migulubaja, miguu mibovu.
Nani?
Dijuma Shabani Migulubaja au miguu mibovu.
Huyo wa Yanga.
Huyu wa Yanga huyu.
Twende.
Lakini kushoto Ngonda Fredi Muzinga, namba 4 Makwekwe Kupe, sentafu yeni Kibanga la Litombo veterani. Uliona juzi Makabili Pepo anavokuwa anamkotola, anaungatela, anafanya hivyo.
Sasa alikutana na mchezaji bora au mkongo mwenzio anajuana?
Sawa, huo huo ubora. Au ubora angekuwa Simba huwezi kufanya hivyo. Namba 6 Nixon Munganga, Tonombe anasubiri benchi.
Twende sita.
Namba 7 Tuisila Kisinda, swala aliyezeeka, anakimbia na mpira mpaka unatoka wenyewe. Unaona mtangazaji kabisa anataka Tuisila Kisinda, Kisinda, Kisinda. Aya, inawekwa goal kick. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo anavyofanya Tuisila Kisinda.
Tunaendelea hapo bado hapo kuna watu.
Namba 8 Michael Wanga, namba 9 Jen Makusu Mundele, namba 10 Fabrice Luamba Ngoma, namba 11 Kasengo Kazadi. Hiko ndo kikosi kilikuwa kule na wao wakananiu.
Ducapel Moloko sijamsikia hapo.
Morocco si alikuwa pale wakati nani wanaanza Tuisila Kisinda swala mzee. Alivyoondoka swala mzee ndo Morocco akawa anapata nafasi. Walivyoona huku swala mzee kaondoka Morocco, wakaenda kumchomoa yule alioshika nafasi ya kule kumleta hapa. Lakini unaangalia wote wanaowaleta hamna chochote, hamna lolote. Lakini ukikaa kazi ya kuwasimanga wetu. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu siku zote uongo unapotaradari, mwisho wa siku jambo linapotokea ukweli unadhihiri. Unaona sasa hivi wewe unaweza ukakaa ukamfananisha Tuisila Kisinda ukamfananisha na Agustino Okra. Huwezi kujua Agustino Okra ni mchezaji wa ajabu, lakini unamwangalia watu sasa wanakuja naniu Mayele Mayele Mayele, unamuona jenerali pale Moses Phiri juzi kule alifanya vitu. Nilikaa na mtu mmoja akalia sana, wewe Yanga, nimekaa naye jirani tu tunaangalia mpira, ameangua kilio sana. Nikamwambia wewe mbona una ananiambia blaza Mzaramo, haya machozi ya furaha kwa nini? Yule Phiri kumbe anaweza kufunga magoli ya Chama, kafungaje? Ananiambia alichukua alivyogeuza huku mpira, wale walivyokuja akafinya, wale wote wakadondoka chini, akachukua shuka akawatandika. Baada ya kuwatandikia shuka wamejifunika, akafunga goli jepesi kabisa. Wale baada ya kuwapiga wakaenda wote msobe msobe wakalala. Yeye akasema si ufungi mpira. Kwanza akachukua shuka akawafunika, alafu akapiga pale kwenye anapotagia kuku pale.